Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Huu Ndio Uislamu, nikiwa niko naye Sheikh Ahmed Haidar, na katika kipindi hiki tunaangalia mambo mengi yaliyokuwa muhimu yanayohusu Uislamu. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, nikiwa naye Sheikh Ahmed. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari za harakati?
Salama, alhamdulillah.
Shukran. Mtazamaji, karibu tena, na leo tutakuwa tunaangalia mambo muhimu. Tutazungumzia juu ya Christmas, lakini pia mwaka mpya. Tunafahamu ya kwamba Uislamu ni dini ambayo iliyokamilika, ina taratibu zake, ina nidhamu yake, ina sherehe zake, ina idi zake. Na katika Uislamu tunazo idi. Ni idi zipi ambazo ni halali? Na je, Uislamu unazungumziaje Christmas, kusherehekea Christmas na mwaka mpya? Katika kipindi hiki utajifunza mengi. Ni kuombe tu mtazamaji kuwa nasi hadi tamati mwa kipindi. Sheikh, kama tunavyoiona jamii yetu ya Kiislamu imekosa dira, hasa tukiwa mwisho wa mwaka. Kuna mambo mengi ambayo yanatokezea hapa katikati, hususan sisi au baadhi yetu Waislamu kujihusisha katika sikukuu hizi za Christmas, lakini pia jambo hili la kusherehekea mwaka mpya. Je, Muislamu anayo nafasi hii? Na kama hana nafasi hii, nini Uislamu hasa unazungumzia? Karibu sana.
Asante sana Sheikh Rashid kwa kipindi hichi, na ni muhimu na umuhimu wake.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa ashrafil mursalin wa ba'd.
Naam.
Limadha la yajuzu lilmuslimi an yahtafila bi'id al-masihi wa 'id ra's sana? Kwa nini Muislamu haijuzu kusherehekea kwa Christmas na New Year au kwa sikukuu ya mwaka mpya?
Naam.
Kwa nini haijuzu? Maana lazima unapoambia watoto kwamba msisherehekee Christmas, usisherehekee New Year, atakuuliza kwa nini usisherehekee? Kwa nini sherehe tu kama sherehe nyingine yote?
Naam.
Kuna tatizo gani? Lakini kuna uharamu wa kusherehekea Christmas na New Year kidini. Watu wengi wafahamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kusherehekea Christmas na kusherehekea New Year kuna uharamu mwingi. Kwanza sharti tufahamu hizi sherehe mbili, tukianza na Christmas, ni sherehe za kidini na sio sherehe kama sherehe nyingine yote. Siku ya tarehe 25 Christmas, kama wanavyoitakidi, wanitakidi wa Kristo kwamba ni siku ambayo aliyozaliwa Nabii Isa, lakini wakati huo huo kwa hiyo jina wanamuita Yesu, lakini wakati huo huo hapana ushahidi katika vitabu vyao vya Injili kwamba kweli tarehe 25 amezaliwa Nabii Isa, yani 25 Disemba. Hapana kweli. La kwanza. La pili, Wakristo au Manasara wanaamini kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Na ukiamini kama Nabii Isa kama ni mwana wa Mungu, ina maana unashirikiana na Wakristo au Manasara katika kusherehekea siku alizaliwa mwana wa Mungu.
Kwa hiyo una maana kuwa itakuwa ni shirki fulani ndani yake.
Ni shirki na ni kufuru, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Sura Al-Maida aya ya 17, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam, hakika wamekufuru wale ambao waliosema Isa mwana wa Maryamu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam, wamekufuru wale waliosema kwamba Isa mwana Maryamu ni Mungu au ni Allah. Kwa ni kufuru moja kwa moja. Kwa hiyo ikiwa utashirikiana nao, ina maana unashirikiana nao katika kusherehekea mwana wa Mungu ambao ni kufuru kwa nasi ya Qur'ani al-Karim. La kwanza. La pili, kufuru yao kwamba wao wanaamini katika utatu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Maida hiyo hiyo aya 73 asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid, wamekufuru wale waliosema kwamba Allah ni tatu wa tatu, yani majmuu thalatha, wajumlisha watu watatu, al-ab wal ibn wa ruhul qudus, kwamba kuna baba, kuna mwana, kuna Roho Takatifu. Kwa hiyo vile vile wamekufuru, wanasema Allah ni ana utatu au utatu katika watatu, kwamba ni baba na mwana na ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kufuru ya pili ambayo waliitakidi Wakristo. La tatu kwamba siku ya kuzaliwa kwa kusherehekea siku ya kuzaliwa, jambo hili walioanzisha ni mafirauni. Walikuwa watu wa mwanzo katika historia walioanzishwa siku za kufurahia siku za kuzaliwa ni mafirauni. Halafu baada ya kudai wao kwamba wamemuua Nabii Isa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawajamuua wala hawajamsulubu, lakini ameshabihishwa nao. Yani mmoja katika wale ameshabihishwa au amefananishwa na Isa bin Maryam. Yani walikuwa na ikhtilafu, walikuwa na confusion. Sasa watu wa pili kusherehekea siku zao za kuzaliwa au kwa kwanza walikuwa ni mafirauni. Halafu baada ya miaka ya 300 ya kufa au ya kuamini wao kwa wamemuua Nabii Isa na hajauliwa, lakini anapandishwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja katika akhir zaman kwamba baada ya miaka mitatu baada ya kuona Warumi au wapagani wa Kirumi wanasherehekea siku ile tarehe 25 Disemba, na wao sasa manasara wakaanza kuiga kusherehekea siku ile. Kwa hiyo endapo Muislamu atashirikiana na manasara katika kusherehekea siku ya Christmas, ni sawa sawa na kufuru, ni sawa sawa na kushiriki, na shirki, ni kama kwa ushahidi wa aya nilizozitaja, na ni sawa sawa vile vile kuwaiga mafirauni na kuwaiga manasara na kuwaiga mashia ambao wanatokana na Uislamu. Na vile vile hii ni sherehe ya kidini kwao, kwa sababu Isa, Nabii Isa kwa wao ni Mungu, na inna dina inda Allahi alislam, hakika dini kwa Allah, mbele ya Allah ni Uislamu. Na katika aya nyingine 85 ya Sura Al-Imran anasema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeyote ambaye atakayechagua isipokuwa si Uislamu dina, basi hatukubaliwa na akhira atakuwa katika waliopata hasara.
Labda Sheikh, anaweza kuuliza mtazamaji, kwani kuna ubaya gani? Wao katika sikukuu zetu wanakwenda viwanjani, wanatembea, tunajumuika nao. Na sisi je, kujumuika nao katika viwanja vya sikukuu, kwenda kula vyakula kwao, hatukwenda kanisani, kuna tatizo lolote?
Maulama wengi sana kina Muhammad Salih Al-Ghamisi, Ibn Baz, Ibn Hajar Asqalani na wengine wote wamesema haijuzu kabisa kushirikiana nao katika kula vyakula vyao wala sherehe zao wala kukaa nao pamoja, haijuzu kabisa.
Naam. Naam.
Lakini kama kutakuwa na rafiki yako au jamaa yako au mkwe wako, pengine mtu kamuoa mtu ambaye kasilimu jamaa yake, akikwambia happy Christmas au happy New Year, heri ya sikukuu mpya au heri ya siku ya kuzaliwa, usimjibu kama vile, kwa sababu ukimjibu ina maana unakubaliana na yale ambayo anaamini. Unaweza kumjibu heri ya mapumziko kwa sababu ni siku ya mapumziko, lakini usimjibu kama vile, kwa sababu kujenga ule udugu au rafiki au jirani uliokuwa nao, lakini si wa kidini, kwa sababu turuhusiwi, tuna mipaka sisi ya kukaa na Wakristo na Manasara. Tunaweza kukaa nao kwa uzuri, kwa wafanya ubaya na sisi, lakini sio kusherehekea katika masala ya kidini, kwa sababu hii ni dini kwao, sio sherehe za kawaida, sio sherehe ya harusi au sherehe nyingineyo.
Na mfano mwingine labda Sheikh, hapa nyumbani tuna viwanja mbalimbali ambavyo mara nyingi siku za sherehe hizi ambazo zatambuliwa na serikali viwanja viko wazi. Mfano nitoke mimi na familia yangu, kiwanja kiko wazi kwa ajili ya Christmas, na mimi nitoke na watoto kwa ajili ya kwenda kujumuika. Je, hukumu hapa itanichukua nimeenda kusherehekea Christmas licha kuwa nia yangu sio hiyo, au nitaingia katika mkumbo gani hapa?
Katika hadithi Anas bin Malik, Mtume sallallahu alayhi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kujifananisha na watu basi, yani kufananisha na makufari, mwenye kufananisha na manasara, mwenye kufananisha na Mayahudi, basi atakuwa pamoja nao.
Minhum.
Wale siku ile ni siku special kwao, sio lazima mtu aende kwenye viwanja siku ile. Na muhimu tumeambiwa sisi kama alivyotufundisha Mtume kwa khalifu Mayahudi na Manasara kwenye siku zao za kusherehekea siku hizi za kidini, basi sisi ni juu yetu kwa khalifa, yani kwenda kinyume nao na sio kufuatana pamoja nao.
Asante. Kuna swali moja, tukirudi mapumziko utanijibu.
Ni nini hasa Muislamu anatakiwa akifanye siku hiyo ambayo kimtazamo wa kimakini ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anashirikishwa? Nini ambacho Muislamu anatakiwa akifanye katika siku kama hiyo? Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, huyu ni Sheikh Ahmed Haidar, na umeweza kusikia sehemu ya kwanza hii namna gani ameweza kutupatia miongozo kuhusiana na Christmas. Mtazamaji, unaweza kutupata kupitia Facebook, kupitia kurasa yetu Al Fatah TV, lakini Instagram na Twitter, bila kusahau pia ukurasa wetu wa YouTube, andika Al Fatah TV, utaweza kuyaona mengi. Na hiki ni kipindi Huu Ndio Uislamu, utajifunza mengi mtazamaji. Tupate mapumziko na si muda mrefu mtazamaji, tutakuwa nawe tena.
Nilishatengwa nikatengeka, nishataabishwa nikataabishwa, sidhani na sijui ni wapi nitaipata nuru.
Kijana nauliza afanye nini? Shabab, kijana wa Kiislamu, Masha Allah, Allah ametuteremshia Al Fatah. Al Fatah kazi yake ni kuipa jamii faraja iliyokosa faraja. Al Fatah inajenga misikiti sehemu ambayo hakuna misikiti. Tunawapa tabasamu watoto yatima ambao tabasamu imeondoka katika maisha yao kwa muda mrefu, kwa kuweza kuwahudumikia, kuwasomesha na kuwapa mahitaji yao ya kila siku. Al Fatah inachimba visima sehemu ambayo hakuna visima. Tunapeleka wagonjwa mahospitali, hospitali za ndani na za nje, lakini Al Fatah tunaangalia ndugu zetu wenye ulemavu. Ulipo Al Fatah ipo insha Allah. Usijiulize ufanye biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia nini na wapi, lakini kumbuka yote haya mtazamaji, hatuyafanyi ila kwa kile ambacho Allah amekujalia unachokiwekeza katika Banku Rahmani kupitia jumuiya yako ya Kiislamu ya Al Fatah. Jibu lako ni wewe kujiunga na Al Fatah.
Nishapata njia. Al Fatah ipo.
Ni kweli. Usikose kutembelea katika website ya www.alfatahcharitableassociation.org ili upate kujifunza mengi yanayokuhusu nawe uweze kutoa mchango wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al Fatah Charitable Association Zanzibar, tunawakilisha umma.
Karibu tena mtazamaji wa Al Fatah TV, na hii ni fursa pia ya kuweza kupata mengi kupitia Al Fatah TV Online. Kipindi chetu Huu Ndio Uislamu. Tuko naye Sheikh Ahmed na tunazungumzia Christmas pamoja na kusherekea mwaka mpya, tukifahamu ya kwamba sisi tunazo idi zetu, tena ayaduna ayadu rabbania zimeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tutafute nyingine ambazo zinaweza kututoa katika Uislamu? Sheikh Ahmed, tulikuwa tumeacha hapa, nini hasa Muislamu anatakiwa akifanye siku kama hii ya Christmas, siku ambayo kwa imani yetu Uislamu ni siku ya shirki ndani yake?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin. Naam, Muislamu hatakiwi kusherehekea sherehe aina yoyote kama Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma qadima Madina, alipokwenda Madina aliwakuta pale Ansari walikuwa wakisherehekea siku mbili, akaambia lakad abdalakum Allahu, amekubadilisheni Allah bihima, siku hizo mbili, bi Eid al-Adha wa Eid al-Fitri, kwa Eid al-Adha na Eid al-Fitri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa Muislamu atakiwa asherehekee sherehe mbili hizi tu. Endapo zinatokezea katika nchi ambayo au unaishi katika nchi ambayo wanashereheka watu katika nchi hiyo, wewe uruhusiwi kusherehekea, ufanye kama kazi zako za kawaida na ibada zako za kawaida tu, pasina kuingia kusherehekea nao katika viwanja vyovyote vile, kwa sababu viwanja vinafunguliwa special kwa maklabu yanafunguliwa special kwa sababu ya siku hiyo. Kwa hiyo hairuhusiwi kwa Muislamu kusherehekea nao. Kama anataka kwenda kwenye viwanja vya michezo watoto, si haramu, lakini si siku ile, ili kwenda kinyume nao, kwa sababu sisi tumeamrishwa kwenda kinyume na manasara na Mayahudi.
Asante sana. Na nini hukumu ya Muislamu ambaye labda analo duka lakini msimu wa Christmas akaamua kuwafurahisha wateja wake na kuweka miti ile kwa ajili ya kukaribisha Christmas, au pia mambo yale akawa anayauza miti ile kwa ajili ya kununua watu wasiokuwa Waislamu, hukumu yake ikoje?
Ni mashaikh wengi wametoa fatwa katika masala haya, ni haramu kwa Muislamu kuuza kitu chochote ambacho kitatumika katika Idi ya au siku ya Christmas, Idi hii au sikukuu hii ya Christmas, au wanaita wao Idi ya Christmas au New Year, ni haramu kwa Muislamu. Na jambo la kusikitisha, mashaikh hivi karibuni wamezungumza wengi sana, Kina Sheikh Khalid Maghamisi na kina Fauzani kwamba moja katika battle iliyotokezea kwamba wanasema aghla shajarati fi Eid Masihi fi alalam, ilikuwa mti ambao uko ghali kabisa duniani katika hii Christmas, ulikuwa katika nchi ya Kiislamu na kushiriki katika nchi ya Kiislamu, na ulikuwa katika moja katika hoteli kubwa za Abu Dhabi. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana na kinatia huzuni sana kwamba sisi tumefika hadi tunatumia mapesa chungu mzima, au watu Waislamu wanatumia pesa chungu mzima katika kununua vitu vya kushirikia visio vya Kiislamu, wakati kuna Waislamu wanataka kusaidiwa sana katika mahitaji yao na matumizi yao na matatizo yao na maradhi yao, lakini Waislamu wananunua vitu ambavyo katika mahoteli yao kuweka katika maduka yao ili kuwafurahisha Wakristo au Manasara katika idi za kidini, katika sikukuu za kidini. Ni haramu.
Asante sana. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakihesabu kila wanapomaliza mwaka, ile furaha yao huwapelekea wakafanya sherehe za aina mbalimbali. Tumeona hapa kwetu watu wakizunguka na magari usiku zikipigwa flash flash zile, watu wanakwenda katika fukwe za bahari kama aina fulani ya kufurahi kwa kutimiza mwaka. Je, nini hasa ambacho Muislamu anatakiwa kifanye pale ambapo Mwenyezi Mungu anapomuongezea umri, japokuwa kimtazamo sahihi umri unapungua? Nini hasa ndicho kinachompasa Muislamu akifanye?
Naam, nafikiri kusudia kuhusu hii juu ya kwanza kabla hapo, kabla kwa Muislamu nakifanya afahamu kwamba je, ni haramu au halali kusherehekea siku ile, na kwa nini Manasara wanasherehekea siku ile.
Aiwa. Naam. Naam.
Manasara walianza kusherehekea siku ile baada ya kuwaona wapagani wa Kirumi siku ile wanasherehekea, na wapagani wa Kirumi wanaamini kwamba kuna mungu anaitwa Cosmos. Kwa Kilatini Cosmos, kwa Kiingereza inaitwa chaos, maana fujo. Maana ni siku ambayo iliumbwa dunia na dunia ikaumbwa kwa fujo sana, na ndio maana siku ile, siku ambayo hapana siku inafanyika fujo katika dunia kama siku ile. Kama kulawiti, watu walawiti kupita kiasi, kama zina na kwa kupita kiasi, kama kunywa ulevi kupita kiasi, kama kuendesha magari kwa fujo kupita kiasi. Wapagani wa Kirumi walikuwa wanaamini kwamba iliundwa dunia katika siku ya fujo na kuna mungu anaitwa Cosmos, yani mungu wa fujo, chaos. Ni kufru, kujua kufru. Kwa hiyo ni haramu kwa Muislamu. Halafu vile vile wanaamini siku ya tarehe mosi ile Januari kuna mungu anaitwa Janus. Mungu huyu ni mungu wa mazao na analeta baraka katika mazao, na hii ndio maana Kiingereza kaita January, first of January. Kwa hiyo utakuta wanasherehekea mungu wa mazao, wanasherehekea mungu wa fujo, kitu ambacho kiko kinyume kabisa na Uislamu na kinyume kabisa na ya Kiislamu. Ni haramu sio tu kusherehekea, haramu kupokea kadi ya Happy New Year, ni haramu kupeleka kadi ya New Year, ni haramu kupeleka pongezi katika WhatsApp, katika Facebook, katika utakuta sasa hivi mamilioni ya Waislamu wanapelekea na pongezi za Happy New Year na Happy Christmas. Ni haramu kabisa, haifai, kwa sababu ni sherehe za kidini. Unakubali kwamba kuna Mungu wa fujo, unakubali kwamba kuna Mungu wa kilimo, unakubali kwamba Nabii Isa ni kama tulivyotoka huko ni mtoto wa Mungu, unakubali utatu, yote ni haram, huruhusiwi kabisa. In case kama nilivyosema, jirani yako au mfanyakazi mwenzako au jamaa yako katika Wakristo nao ufahamu kwamba nyua usimjibu nyua wala usimjibu Happy Christmas, ambie heri ya mapumziko au have a nice holiday katika kwa kizungu, kwamba uwe na mapumziko mazuri, lakini usijibu kabisa kwamba kwa sababu hii ni kinyume Uislamu kisheria kama alivyotoa ushahidi huo.
Asante. Watazamaji wanatutazama kwa sasa, hususan vijana, kwa kutamatisha, ungependa kusema nini?
Kwa kutamatisha na kumalizia mada hii, ni muhimu Muislamu chochote kile anachokifanya katika kusherekea ni kujua kianzo chake na kujua nini umuhimu wake na kujua sheria za Kiislamu kuhusu analolifanya inasema nini, asilivamie tu. Na nasikitika kwamba Waislamu wengi sasa hivi hawashughuliki kabisa katika kusoma dini na sheria za dini katika kile wanafanya, kwa sababu kila kitu katika Uislamu kipo na kimeelezwa na sheria zake. Kwa hiyo asije mtu akafanya kitu ambacho akaenda kinyume na sheria za Kiislamu. Mtu kusherehekea siku hizi na kusherehekea sijui siku alizaliwa na siku gani, hizi zote ni haramu na nje ya Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV, na taraji umeweza kujifunza mengi, na kwa wakati huu munasaba, nikiamini vijana wengi wameshaanza kujiandaa ili kwenda day out, kwenda picnic na mambo mengine kwa ajili ya kwenda kusherekea Christmas na mwaka mpya. Basi mtazamaji, nikusihi usifanye hivyo ili uwe katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una azma hiyo, iondoshe azma hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kheri kubwa. Hili ndio lengo la kipindi chetu, kukujuvya mengi mtazamaji, na huu ndio Uislamu. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, na usikose kupitia kurasa yetu ya Facebook Al Fatah TV, bila kusahau Instagram, Twitter, lakini ukurasa wetu wa YouTube. Hapo utapata mengi mtazamaji, na utajifunza mengi kutoka kila kona, na naamini pia utafaidika vya kutosha. Nikushukuru sana Sheikh, jazakallahu khair.
Allah barik fik.
Amin inshallah. Basi hatuna la ziada. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika.